Tunaposema kwamba hakuna kelele, maana yake ni ukimya kabisa. Lakini hii ni tofauti kidogo bana kwa baadhi ya mastaa hapa nchini Tanzania. Hii ni Mwananchi Digital na mimi ni Timotheo Samuel nikikuomba usikivu wako na muda wako kupata makala hii. Sasa leo nimekuletea baadhi tu ya mastaa wasio na vurugu kabisa, iwe ni mitandaoni au maisha yao ya kawaida, kwenye engo mbalimbali, yani katika tasnia ya uigizaji, muziki, uandishi na utangazaji. Pia bila kusahau katika mambo mbalimbali kwamba wametoka wapi, na katika mambo mbalimbali baadhi ya watu wametoka katika tasnia ya muziki na kufuata siasa. Maswali yanaweza kuwa mengi sana katika vichwa vya watu. Wengi wanajiuliza, je, mastaa hawa watakuwa na habari gani mpya? Sasa tulia hivyo hivyo ni kuhabarishe barabara kabisa mastaa ambao wamebahatika kuingia kwenye ndoa, lakini mpaka kufikia sasa hakuna mushke mushke, yani mikiki mikiki, bali zimetulia kabisa bila skendo yoyote. Sasa moja kwa moja tuingie au tubishe hodi mlangoni kwa mwanadada ambaye ni mjasiriamali na mtangazaji. Huyu si mwingine bali ni Zamaradi Mketema ambaye amefunga ndoa yake mwaka 2018. Mpaka sasa tunaweza tukasema amefikisha miaka 5 kwenye ndoa yake. Zamaradi ambaye amefunga ndoa hiyo na Shabani Hamisi, hadi sasa hakuna kiki wala skendo ya wawili hao. Na nikukumbushe tu kitu kidogo, siku ya Valentine Day inayoadhimishwa tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka, ambayo siku hii ni siku ya wapendanao. Tunakumbuka mwanadada huyo alimfanyia surprise kubwa sana mume wake ndani ya jiji la Dar es Salaam, kumweka kwenye bango maeneo ya Morocco. Hii yote akionyesha ni jinsi gani anavyompenda. Bango hilo liliambatana na ujumbe wa huba, yani mubashara kabisa kutoka kwake Zamaradi, na nukuu ilikuwa likisema kwamba acha dunia ijue kiasi gani ninavyokupenda, you are my king, happy Valentine Day my love, from your loving wife. Mwisho wa kunukuu. Ujumbe huo bana uliwashangaza watu wengi, tena hususani katika mitandao ya kijamii, na hii tunaweza tukasema ilikuwa ni siku hatari. Kwa upande mwingine ilikuwa ni kama Zama Day, sio poa kabisa. Okay, tuhame kidogo upande huo. Upande mwingine ni msanii mchekeshaji wa kitambo sana. Kwa wale ambao tumekuwa wakongwe kidogo kufuatia masuala haya, tutakuwa tunamfahamu mwigizaji au mchekeshaji anayejulikana kwa jina la Lucas Mhuvile. Wengi tunamfahamu kwa jina lake la uchekeshaji kama Joti, ambaye alifanikiwa kufunga ndoa yake pia Agosti 28 mwaka 2017, ambapo hadi kufikia huu mwaka 2022 naye pia tunaweza kusema ni happy birthday ya ndoa yake miaka 6 hivi. Joti alifunga pingu za maisha na mke wake kipenzi Tumaini Hassan katika kanisa Katoliki Magomeni jijini Dar es Salaam. Na tunaweza kusema pongezi sana kwa wanandoa hao, kwani kadri siku zinavyozidi kwenda ndoa zao hazijapata skendo wala mikiki mikiki wala vitimbwi vyovyote vile, kama ambavyo tunajua wasanii wa Bongo Flava na tasnia mbalimbali. Tukiachana na Joti, pia na kuletea mwingine ambaye huyu ni mbunge wa jimbo la Muheza, na maanisha Tanga huko, Hamisi Mwijuma maarufu kama Mwana FA, kiongozi makini ambaye naye pia ametulia kwenye mahusiano yake na hataki sikendo wala bashasha yoyote ile. Kama unakumbuka, Mwana FA alianzia kwenye nyanja mbalimbali, lakini iliyomtoa zaidi ni nyanja ya muziki na baadaye kuingia katika suala zima la siasa ambalo tunamfahamu hadi hivi sasa. Hamisi Mwijuma alifanikiwa kufunga ndoa yake Juni 5 mwaka 2016 na mke wake Helga, ambapo ndoa hiyo ilihudhuriwa na ndugu, jamaa na marafiki mbalimbali kama ilivyo katika tasnia ya sanaa. Huwezi kumwacha mtu kama AY, Ommy Dimpoz, Dully Sykes na wengine wengi sana waliohudhuria sherehe hiyo. Hapa namleta pia mzee wa jua kali, wengi wanapenda kumuita kama Uncle Zumo. Wale wafuatiliaji wa vichekesho mbalimbali ambavyo vina trendi mitandaoni, tunamfahamu Uncle Zumo na mwanae. Huyu naye pia amejizolea umaarufu mkubwa sana hapa nchini kupitia sanaa ya uigizaji, na bila shaka tunathubutu kusema kwake kuwa naye pia amekuwa ni mtu ambaye ndoa yake haina mambo mengi wala chokochoko zozote. Mohamed Kingara maarufu kama Uncle Zumo alifunga ndoa yake na Habiba Zumo wakiwa na zaidi ya miaka 8 hadi sasa. Bila shaka hata wewe msikilizaji unayenifuatilia unaona jinsi wawili hao wanavyodumu katika ndoa yao. Uncle Zumo na Habiba Zumo ambao pia ni wazazi wa binti mdogo ambaye ameingia kwenye tasnia ya ucheshi akijulikana kwa jina la Mai Zumo, ambaye pia amefanya vizuri sana katika tasnia hiyo. Yep, Sasa tunamaliza na mama la mama. Huyo ni Mama Dangote, Mama Chibude, Chibudi. Watu wanamfahamu kwa majina mengi sana. Lakini licha ya mambo mengi yaliyopita hapo nyuma, lakini mama huyo kwenye ndoa yake naye pia hakuna mishke mishke. Huyo alifunga ndoa yake mwaka au mwishoni mwa mwaka 2017 na hivi sasa ni zaidi ya miaka 6 kwenye ndoa. Mama Dangote au Mama Chibude, wengi hawamfahamu jina lake au ni wachache ambao wanafahamu jina lake alilopewa na wazazi wake. Jina lake ni Bi Sanura Kasim, maarufu kama Mama Dangote ambavyo wengi tunamfahamu. Yeye pia alifunga ndoa na Anko Shamte. Licha ya kuwa na maneno mengi, vijembe vya hapa na pale katika mitandao yetu ya kijamii, ikisemekana kuwa Mama Dangote anamzidi umri Bwana Shamte. Lakini wawili hao wameweka pamba masikioni na wakasema kwamba acha kelele zipite, lakini sisi tunaendelea na maisha yetu. Wawili hao mpaka sasa hakuna mishke mishke kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, bila shaka mimi nasema kwa hapo utakuwa umepata mwanga kidogo kuhusiana na orodha hiyo ya wasanii ambao nimekuletea hivi leo. Endelea kutufuatilia katika makala mbalimbali kupitia Mwananchi Digital ili uweze kufahamu katika upande wa entertainment ni kitu gani ambacho kinakuwa kinajiri na mambo gani ambayo usiyoyafahamu, sisi tukufungue masikio na macho ili uweze kufahamu. Hii ni Mwananchi Digital, nami ni Timotheo Samueli nikienda na hilo jina. Karibu tena katika makala nyingine, hadi wakati mwingine, bye bye.